Izidie kunawiri, ijaalie baraka, izidie kunawiri, sote tutaneemeka, uondoke ufakiri, sote tutaneemeka, uondoke ufakiri, tusahau yalotoweka, katu tusiyafikiri, tusahau yalotoweka, katu tusiyafikiri.
Asante sana. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano ya Wazanzibari, mzee wetu Mheshimiwa Hassan Nassor Moyo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano ya Wazanzibari, Mheshimiwa Abubakar Khamis. Waheshimiwa wajumbe wenzangu wa kamati, nikianza na mkono wangu wa kushoto hapa, ndugu yangu Mheshimiwa Mansur Yusuf Nur, ndugu yangu mjumbe wa kamati Mheshimiwa Salim Bimani, ndugu yangu mjumbe mwingine wa kamati ndugu Muhammad Ahmed Al-Mughairi, lakini sote tunamjua kwa jina lake maarufu Edi Riami. Waheshimiwa waalikwa wa kongamano hili la wazi, Wazanzibari wenzangu, ni heshima kubwa kusimama mbele yenu, kwanza kukaribisheni katika kongamano hili na kukushukuruni kwa dhati kwamba kila ambapo mmesikia wito wetu siku zote mmetupa heshima kubwa kama wawakilishi mliotupa kazi ya kusimamia maridhiano ya Zanzibari, lakini pia kusimamia swala zima la kurejesha mamlaka kamili ya Zanzibar. Kila tukikuiteni mmekuwa mkitoka. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa kuitikia tena wito wetu, na najua baadaye wananchi wataendelea kuja, tutaongezeka. Naomba kama ilivyokuwa desturi yetu, wanapoongezeka watu kutokana na uchache wa nafasi, kimya kimya tusogee mbele kwa nafasi wengine waweze kukaa sehemu za nyuma kule, tuhakikisha sote tunapata nafasi katika ukumbi huu, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Tunafanya kila jambo letu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kama ilivyokuwa desturi ya kamati hii. Lakini pili, naomba niwashukuru waandishi wa habari na vyombo vyao mbalimbali ambao wamekuja kujumuika na sisi, na tunawashukuru kwa dhati kabisa ndugu zetu wa ZBC wako hapa. Tunawashukuru ndugu zetu wa Zanzibar Cable Television ambao wameendelea kushirikiana na sisi kulitangaza kongamano hili moja kwa moja. Tunashukuru na televisheni ya taifa TBC wako hapa. Tunashukuru na televisheni nyingine mbalimbali ambazo bahati mbaya sikupata maelezo yao, lakini kama alivyosema tujaribu kimya kimya. Haya, tuendelee. Kwa hivyo tunawashukuru na vyombo vingine vyote vya televisheni mbalimbali, radio zetu, lakini hususan tunawashukuru wale ambao pia tuliwaomba na wametukubalia kutangaza shughuli yetu, ambao ni pamoja na Chuchu FM, naambiwa na Radio Nuru wako live vile vile, Hits FM na wengine wote ambao sikuwataja, lakini na vijana wetu ambao wanarusha kupitia mtandao kuwezesha Wazanzibari na wanaotupenda Wazanzibari kote duniani kuweza na wao kutusikia na hata kutuona moja kwa moja tukiwa hapa katika ukumbi wa Salama. Na inshallah waliokuwa na malengo yao au nia zao au tamaa zao kwamba labda hapa leo kunatokea chochote, tunawaambia kama jina la ukumbi lilivyokuwa salama na shughuli yetu itakwenda salama usalmini inshallah. Waheshimiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya shukrani hizo, naomba sasa kwa heshima na taadhima, kama ambaye mmenichagua kuliongoza kongamano hili, lakini ni mwenyekiti wa mkutano, si mwenyekiti wa kamati, la sisubutu kusogea kwenye viatu vya mwenyekiti wa kamati. Kwa hivyo naomba kwa heshima kubwa na kwa makofi kuliko ya awali tumkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maridhiano ya Wazanzibari ambaye kwa vijana wengi wa Zanzibar wanamuona kama ndio alama au kwa Kiingereza wanasema symbol ya harakati za kurejesha mamlaka kamili kwa Zanzibar. Na vile vile nikupe siri mwenyekiti, wanakuona hivyo kwa sababu wanatambua kwamba anayeongoza mambo haya ni jamadari kweli kweli, kwa sababu alikuwa katika Baraza la Mapinduzi la awali kabisa. Huyu hatuambii historia ya kuhadithiwa au ya kusoma vitabuni, anatuambia historia aliyoiona, alioshiriki yeye mwenyewe mpaka tukafika leo hapa. Kwa hivyo naomba kwa heshima zote, kwa makofi mengi kabisa, nimkaribishe mzee wetu Mzee Hassan Nassor Moyo. Mzee Moyo, karibu sana.
Naona bwana hata mpo wazima, ndugu wananchi, mimi nimefurahi sana kuona leo tumezidi kuliko safari ile. Hii ni ishara ya kwamba kamati yetu inazidi kueleweka. Kama nilivyosema mara nyingi kwamba kamati yetu ni kamati ya wananchi wa Zanzibar.
Na slogan yetu Zanzibar kwanza, na hatuna jingine isipokuwa Zanzibar yetu ipate madaraka kwa shughuli zote ambazo tunaona hizi zitaifaidia Zanzibar. Na hatuombi kwamba jambo hili tunalidai kwa mtu, hapana. Hili ni jambo letu, muungano ni wetu, tulikubaliana sote. Karume na Nyerere walikubali kuunganisha nchi zao, na wakasema mambo haya 11 yao ina muungano, na wakasema haya Tanganyika yatashughulikiwa na muungano, na haya Zanzibar yatashughulikiwa na Zanzibar. Walikubaliana hivyo. Sasa tunachokifanya sasa sisi ni kwanza ni kumshukuru sana rais wetu Kikwete. Lazima tumshukuru sana, tunataka hatutaki, watu wa Zanzibar lazima tumshukuru ndugu Rais Kikwete kwa kukubali wananchi wa Tanzania watoe maoni yao juu ya katiba yao mpya. Hili kwa si jambo jepesi, lakini Rais Kikwete amekubali na ametutungia sheria ya kwamba tutoe maoni yetu vile tunavyoona juu ya muungano wetu. Sasa mimi mwenyekiti wa kamati yetu ya maridhiano leo nitazungumza fitna. Wenzangu wamenikubali, wameniambia leo mimi nizungumze fitna, na mimi nimekubali nitazungumza kwa sababu nalijua uzuri sana hilo neno la fitna. Lakini kidogo nitachukua time, nitachukua kiasi cha nusu saa, kwa sababu ili muelewe nini maana hili neno fitna, lazima mwenyekiti achukue muda kidogo. Kwa hiyo mtanisamehe kwamba nitachukua kiasi cha nusu saa. Nataka nikwambieni wananchi, mkusanyiko huu ukiuangalia leo, kama kuna watu 1000 ndani ya ukumbi huu, basi labda 50 tu wana umri wa zaidi ya muungano. Humu kama mna watu 1000, basi 50 tu katika umma huu ndo wana umri zaidi kuliko muungano au sawa sawa na muungano. Waliobakia wote ni watu waliozaliwa siku ya muungano na kuja huku, wamo ndani ya ukumbi huu. Hao ndio wenye mali ya muungano, maana ni vijana wa 64 mpaka sasa, hao ndio wenye mali ya muungano. Na ukumbi huu huu nilisema mimi hapa hapa kwamba vijana wa leo sio wale wa zamani. Wale wa zamani ni kina Moyo. Wakati wetu umekwisha. Hatuwezi kuendelea kubakia na mabaki yale ya zamani tukasema haya ndio yanafaa. Hayafai kwa watoto wa leo, yalikuwa yanafaa kwa watu wetu. Leo hayafai yale. Tulipounda chama cha SP, nitazungumzia SP tu na matatizo yake yaliyotokea na vyama vinginevyo kidogo kidogo. Chama kiliundwa 57, tukapiga uchaguzi wa mwanzo 57, Viti 6 vilikuweko pale.
Ndio tunaanza kugombania uhuru na tunataka uhuru tena, tunaachiwa madaraka kidogo kidogo. Katika sita, vitano vilikwenda kwa SP. Hizbu hakupata hata kimoja. Kimoja alipata Indian Association kile. Mtanisamehe sana, kuna maneno mengine nitatamka si mazuri. Siyatamki kwamba ninapenda kutamka, lakini ili history ifahamike ni uzuri nitamke. Kwa hiyo mtanisamehe sana kabisa, mtanisamehe sana kabisa. Nitatumia neno si zuri, lakini nataka mfahamu. 57 tumepata viti vitano sisi SP. Hizbu hakupata hata kimoja. Indian Association akapata kimoja. Baada ya pale watawala wa nchi hii na vibaraka vyao wakaona la, hawa Waswahili hawa wanyonge hawa watatawala nchi hii. Wakaanza fitna chini kwa chini. Tulipopiga uchaguzi wa mwaka 61 ndio uchaguzi wa pili, viti vikaongezwa, nafikiri vilikuwa 19, 22 vilikuwa kutoka 6 mpaka 22 ili kutambaza madaraka kwa wananchi. Kwa hiyo watawala wa nchi hii na vibaraka wao wakahakikisha kwamba wanaleta chokochoko katika umoja wetu wa SP. Ndani ya SP wakaleta chokochoko. Chokochoko maana yake wakaleta fitna ndani ya SP. Huyu Mngoni, huyu Mnyamwezi, huyu katoka bara, huyu Mwishini. Wakaileta hiyo ikaingia vichwani mwa jamaa zetu wa Zanzibari. Wakaanza kutukimbia. Chokochoko ni fitna. Ilianza hapo. Uchaguzi ule wa 61, na mimi nilisimama katika jimbo la Mangapwani pale, Hizbi walikosa, hakupata kimoja, lakini mwaka 61 walipata viti karibu 9 nafikiri. From nil to 9, kutoka 0 mpaka 9. Waliwachokoa jamaa zetu wa kishamba kule, na jamaa zetu wengine maskini maskini hivi. Nyinyi msikubali bwana, hichi chama cha watu wa bara hichi cha Wakristo na hivi na hivi. Fitna hizo zimeanza hapo. Hiyo ni siasa. 62, 61 ukarejewa uchaguzi, maana iliundwa serikali ya mshikizo. Mzee Karume naye alikuwa yumo katika serikali ile ya mshikizo, alikuwemo. Ilikuwa ni watu 6 nafikiri mawaziri. Tukarejea uchaguzi 61 kwa mara ya pili Juni. Juni ile tukauana, fitna hizo. Juni tukauana, fitna hizo za wenyewe kwa wenyewe, fitna. Huyu Mswahili tukauana, hatukuwa na hesabu. Waingereza wakasema sisi Waswahili tumeua Waarabu. Mzee Karume akamwambia hapana, hatukuua Waarabu, tumeuana wenyewe kwa wenyewe Zanzibar. Tuliuana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya fitna ya vyama, fitna ya uchaguzi. Wewe unatoka bara, wewe Mkristo, wewe Mwarabu, wewe Mhindi, kadhalika, vitu kama hivi vikajengwa. Tumetoka hapo Juni tukauana. Tumeuana kabisa, tumechinjana kabisa. Tukaja katika uchaguzi wa 1963. Wakaja wazungu hapa, askari kutoka Kenya. Lakini kati ya mwaka 61 na 63 pale nguvu za chama cha SP zilipungua.
Kwa nini? Kwa sababu ya fitna nyingi zilikuja, hawa chama hichi cha Wakristo cha mradi, ilikuwa vurugu namna hiyo katika nchi hii. Tukafika mpaka tukafanya mapinduzi mwaka 1964. Tukapindua. Tulipopindua 64, kwa sababu mzee Karume alikuwa akijua uchaguzi ni fitna, na kuna vyama tayari pale, Hizbu tayari pale, ZPP tayari, Umma Party tayari, na sisi tupo SP. Baada ya mapinduzi, mzee Karume siku ile ile vyama vyote vyote vyote, Hizbu nani nani, vyote vyote akapiga marufuku, hakuna kuwa na vyama hapa, chama kimoja tu cha SP basi. Alikuwa anakataa ile fitna. Kwa hiyo tukawa na chama kimoja tu, chama cha Umma Party. Nakumbuka hivi Abdurrahman Babu wakati ule tulikuwa tunashirikiana nao, akatangaza mwenyewe katika radio kama hivi ninavyosema mimi hivi, tukasikia sote anakivunja chama chake. Kwa hiyo tukawa tuna chama kimoja. Kuanzia siku ile watu kwa kiasi fulani wakaanza kidogo kusahau sahau mambo yao ya nyuma. Nadhani nyote mnakumbuka nyinyi, chini ya uongozi wa mzee Karume mpaka Aboud Jumbe, tuna chama chetu kimoja cha SP. Tulikuwa tunaendeana mazikoni, tulikuwa tunaendeana maharusini, tunaendeana kila mahala katika mafudoli haya na kadhalika na kadhalika, tunakwenda. Hakuna Hizbu, hakuna SP, hakuna Mwarabu, hakuna Mswahili, wote ni Wazanzibari. Na sheria ya mwanzo kabisa iliyotungwa na Baraza la Mapinduzi ilikataa ubaguzi, ilipiga marufuku kabisa ubaguzi. Ndio maana maskuli yale yalichukuliwa Kihindi, ya wazungu, ya mradi yote haya ya Waarabu, ya nani, ya Wangazija, yote tulivunjilia mbali, zote zikawa ni shule za serikali. Basi kila mtu anaweza kwenda, mradi wewe una uwezo wa kuingia katika shule ile. Basi tukatangaza elimu bure. Yote ni katika jitihada ya kuondosha ubaguzi, kuondosha zile fitna za huyu Mwarabu, huyu Muhindi, huyu Mswahili. Kwa hiyo tumekaa kuanzia 64 tuna chama kimoja tu mpaka 77, watu wote wanakwenda mazikoni, wanakwenda harusini, wanatembeleana. Nchi imekuwa shwari kabisa kabisa kabisa, hakuna fitna, hakuna ugomvi, hakuna chochote. Watu wanajenga nchi yao, watu wanajenga nchi yao. Ikaja 77 tukaungana na wenzetu TANU, tukawa na CCM. Napo tukaendelea kuanzia 77 tumekuwa na CCM, tukaendelea kimya Unguja, na zaidi nazungumza Unguja, hakuna ugomvi, hakuna fitna, hakuna chokochoko, hakuna chuki. Watu wanatembeleana, mke na mume wanatembeleana, marafiki wake na wanaume wanatembeleana, nchi ilitulia. Lakini baada tu kufika pale mwaka 92 ile tukaleta mtindo wa vyama vingi, maana tuliogopa Tanzania sisi na sisi tusionekane watu si wastaarabu. Mabeberu wakaleta wazo la vyama vingi, multi party. Basi na sisi tukaingia, lakini tukaithibitisha nchi yetu na tukathibitisha vyama vyetu kwamba watu wa Tanzania hawataki mambo ya vyama vingi. Na mkaona walosema ndio ya vyama vingi 20%. 20%. Hawa ndio walisema wanataka vyama vingi, lakini waliokataa 80%. Hauna kosea? Sawa sawa. Au sio? Sasa kwa sababu ya uongozi wakati ule wa Mwalimu Nyerere, na Mwalimu Nyerere alikuwa hodari wa kuweza kutoa hoja watu mpaka wakamwelewa, basi tukakubaliana kwenda kwa wale ambao walikuwa kidogo wanaotaka vyama vingi, tukawasahau Tukawacha hawa waliokuwa hawataki vyama vingi. Tumekuwa navyo vyama vingi. Sasa nasema nini? Nachotaka kusema ya kwamba tulivyorudisha mtindo wa vyama vingi kwa kwetu hapa, kama kulikuwa na watu ambao walikuwa wameficha kucha zao ndani, basi siku ile wakasema leo sasa ndio tutawaonesha magozi. Vikaingia vyama vingi, ikarudi fitna ile ile kama ya wakati ule, tena ikawa zaidi, ikawa zaidi, hata mazikoni hatuendi. Tumeendelea mpaka sasa. Kwa hiyo kila uchaguzi ukawa unaofanywa katika nchi yetu ya visiwani hapa, watu roho zao ziko juu, na wengine wanahama wanakwenda Dar es Salaam, wengine wanakwenda Mombasa, wapishe ile siku ile uchaguzi, kwa sababu wanajua uchaguzi wa Zanzibar hawezi kwenda salama, watu watakuwa wanauana, wanapigana. Tulikuwa hatuendi mazikoni. Mimi CCM sendi kwa huyu Hizbu nani kafu, mpaka tumefika hadi vinyesi vile tunatia ndani ya visima, uadui kiasi hicho. Wengine mnajua fitna ya vyama vingi. Ndo mzee Karume akatangaza wakati mmoja kwamba Unguja hauji uchaguzi mpaka baada ya miaka 50. Tumefanya uchaguzi kabla ya miaka 50. Fitna. Kwa hiyo ninachojaribu kukuelezeni wananchi ni kwamba hakuna kitu kibaya kuliko fitna. Chama chetu cha CCM, chama chetu cha CUF kikachagua tume ya CUF na CCM kutengeneza utaratibu wa kuondosha hizi fitna na fujo kwa Unguja. Maana Unguja ndio kwenye opposition, Unguja ndio kwenye opposition. Ukisikia kwenye opposition, opposition iko Unguja kweli ya vyama, sio bara. Hapa kulikuwa na opposition kweli na ndio mpaka leo tunaendelea nayo. Ikaundwa kamati ya watu wa CUF na watu wa CCM. Miafaka mingapi? Mitatu. Tena na watu wa nje kuja na mapesa kutolewa kuwalipa wale wajumbe wa zile kamati ili ipatikane suluhu hapa Unguja. Basi wanatia mkataba, wanakubaliana viongozi wetu, utekelezaji hakuna. Mnanielewa ndugu zangu? Wanatia saini na mwisho mkataba mwisho alikuja rais hapa Mkapa, na wakati ule rais Amani vile vile wakashuhudia, wanaoshuhudia hawa kina Abubakar na kina Moyo wanatia saini mkataba wa maelewano wa muafaka. Ilifika hivyo viongozi wanashuhudia, wadogo zao wanatia saini mkataba wa maelewano, hakuna kilichofanyika. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na ile ithbati, nia safi ya kutengeneza nchi yao hii ya Zanzibar itulie. Haikuwa iko hiyo, kwa sababu kulikuwa na mchanganyiko wa bara na visiwani, wako mle mle wanatengeneza lile jambo. Wengine hawataki Unguja itulie, wengine hawataki Unguja itulie. Kwa hiyo watafanya kila njia, mbinu ya lile jambo lisifanyike. Na ndivyo ilivyokuwa hivyo, na ndivyo ilivyokuwa hivyo. Maana haiwezekani watu wazima wanakaa kitako, wanazungumza, wanapanga, wanakubaliana, wanatia signature zao kwa jambo lao, halafu utekelezaji ushindikane. Kweli palikuwa na nia safi pale? No, hapakuwa na nia safi. Kwa mchezo tu wa kitoto tu basi, hapakuwa na nia safi kabisa. Lakini nataka nikwambieni, baada ya Amani Abeid Karume Baada ya Seif kusahau nafsi zao, kusahau ukubwa wao, kusahau utukufu wao, kusahau ukubwa wao, wakaiangalia Zanzibar, wakasema wao watakufa siku moja, lakini Zanzibar haifi. Wakasema wao siku moja wataondoka katika madaraka ya uraisi au ya ukatibu mkuu, lakini Zanzibar itabakia pale pale. Wakasema siku moja vyama vyetu vitaondoka, vitakufa, lakini Zanzibar itabakia pale pale. Na mifano ipo. ASP iko wapi? Si imekufa? Na tukasema wenyewe kwamba hatukuvunja TANU wala ASP kwa kweli ilifanya makosa. Hapana, tulivunja vyama hivyo kutafuta umadhubuti zaidi wa vyama vyetu, si ndivyo tulivyosema? Lakini leo iko wapi huo madhubuti? Uko wapi leo? Imejaa tele fitna ndani ya vyama vyetu, imejaa tele fitna. Hauna sema uongo. Lile tulilisema kwamba tumevunja TANU na ASP, si kwa sababu imefanya makosa, ni kwa sababu tunataka umoja. Umoja ndio huu sasa hivi wa fitna. Kwa hiyo Amani, Sefu wakaiangalia nchi, wakasahau ukubwa wao, vilemba vyao vile wakavisahau, wakasema kwanza nchi. Ndio maana wakachagua kamati hii mnayoona hapa, na leo tumeamua tusimweke mtu yeyote ambaye si mwanachama wetu, tubakie sisi tu, mtupige picha hapa TV na kila kitu, mwende mkatupe majina huko nje mnayotaka, tupeni majina mnayotaka. Kwa hiyo wakaamua Rais Amani na Katibu Mkuu Maalim Seif wasahau ukubwa wao, wasahau mambo yao, waiangalie Zanzibar kwanza. Wakachagua timu hii mnayoiona hapa ya wanaume. Tukapewa kazi moja tu ya kutafuta namna gani tunaweza kuleta maridhiano katika nchi hii, kuondosha fitna. Wamechoka na fitna. Na kuna mahala nimeambiwa mimi wakati ule, sio leo, wakati ule jamaa zetu ndani ya CCM yetu wanamhoji Karume, wewe unaunda kamati, sisi hatujui, unataka kuuza chama, unataka kuuza nchi. Akamwambia mimi siundi kamati kwa maana ya kuuza nchi, hapana. Mimi naunda kamati nataka itengeneze nchi. Na wengine walioendelea kumoja akawaambia, naye akawahoji. Sharubu zikacheza zile, akawahoji. Akawaambia, nyinyi mnokataa ili jambo mimi silifanye, mnaweza kunipa ushindi wenu 60% nyinyi mkapata nyinyi mnaosema hapa kwamba tusiungane tusifanye hivi, mnaweza kunipa 60% ya ushindi wangu? Mimi sina haja kushirikiana na CUF wale. Aliwaambia hivyo mbele ya kikao. Nakwambieni leo. Wale waliokuwa ndio viranja tena kutoka Unguja wanataka kumkaba. Akaambia mnaweza kunipa mimi 60% ya ushindi wangu? Na nyinyi ushindi wangu ushindi wetu Unguja mnaujua nyinyi. Nani asiojua katika nyinyi?
Aliwauliza hivyo, wakanyamaza wote kimya. Na habari mimi, kiongozi mmoja akasimama katika vikao vyao. Mimi si mwanachama wa vikao, mimi mwanachama wa CCM basi. Akasimama akaambia, habari nilizokuwa nazo mimi, safari hii, uchaguzi wa safari CUF mjini watachukua viti 6. Aliwaambia hivyo. Wamepata viti ngapi? Sio vine mjini? Wamekosea from 2 to 4, lakini aliwaambia watapata 6 CUF. Sisi kazi yetu basi kelele kelele tu basi. Lakini Amani akasema no, mimi lazima taunda kamati ya kufanya kazi kuondosha fitna. Na akawaambia mimi hamkunichagua kule Zanzibar niwe msimamizi wa mauaji ya watu au fitna za watu. No, mmeniambia mimi kazi mlionichagulia kule ni rais wa kusimamia amani na maendeleo ya Zanzibar, ndio kazi niliyochaguliwa nayo. Matokeo yake ndio kamati hii. Tukafanya kazi kwa lillahi. Tukafanya kazi kwa lillahi usiku na mchana. Senti moja hakuna, nimekwambieni. Nani kapewa senti moja? Wewe umepewa. Waingereza wakasema sisi Waswahili tumeua Waarabu. Mzee Karume akamwambia hapana, hatukuua Waarabu, tumeuana wenyewe kwa wenyewe Zanzibar. Tuliuana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya fitna ya vyama, fitna ya uchaguzi. Wewe unatoka bara, wewe Mkristo, wewe Mwarabu, wewe Mhindi, kadhalika, vitu kama hivi vikajengwa. Tumetoka hapo Juni tukauana. Tumeuana kabisa, tumechinjana kabisa. Tukaja katika uchaguzi wa 1963. Akaja wazungu hapa, askari kutoka Kenya. Lakini kati ya mwaka 61 na 63 pale nguvu za chama cha SP zilipungua. Kwa nini? Kwa sababu ya fitna nyingi zilikuja, hawa chama hichi cha Wakristo cha mradi, ilikuwa vurugu namna hiyo katika nchi hii. Tukafika mpaka tukafanya mapinduzi mwaka 1964. Tukapindua. Tulipopindua 64, kwa sababu mzee Karume alikuwa akijua uchaguzi ni fitna, na kuna vyama tayari pale, Hizbu tayari pale, ZPP tayari, Umma Party tayari, na sisi tupo SP. Baada ya mapinduzi, mzee Karume siku ile ile vyama vyote vyote vyote, Hizbu nani nani, vyote vyote akapiga marufuku, hakuna kuwa na vyama hapa, chama kimoja tu cha SP basi. Alikuwa anakataa ile fitna. Kwa hiyo tukawa na chama kimoja tu, chama cha Umma Party. Nakumbuka hivi Abdurrahman Babu wakati ule tulikuwa tunashirikiana nao, akatangaza mwenyewe katika radio kama hivi ninavyosema mimi hivi, tukasikia sote anakivunja chama chake. Kwa hiyo tukawa tuna chama kimoja. Kuanzia siku ile watu katika kiasi fulani wakaanza kidogo kusahau sahau mambo yao ya nyuma. Nadhani nyote mnakumbuka nyinyi, chini ya uongozi wa mzee Karume mpaka Aboud Jumbe, tuna chama chetu kimoja cha SP. Tulikuwa tunaendeana mazikoni, tulikuwa tunaendeana maharusini, tunaendeana kila mahala katika mafudoli haya na kadhalika na kadhalika, tunakwenda. Hakuna Hizbu, hakuna SP, hakuna Mwarabu, hakuna Mswahili, wote ni Wazanzibari. Na sheria ya mwanzo kabisa iliyotungwa na Baraza la Mapinduzi ilikataa ubaguzi, ilipiga marufuku kabisa ubaguzi. Ndio maana maskuli yale yalichukuliwa Kihindi, ya wazungu, ya mradi yote haya ya Waarabu, ya nani, ya Wangazija, yote tulivunjilia mbali, zote zikawa ni shule za serikali. Basi kila mtu anaweza kwenda, mradi wewe una uwezo wa kuingia katika shule ile. Basi tukatangaza elimu bure.
Yote ni katika jitihada ya kuondosha ubaguzi, kuondosha zile fitna za huyu Mwarabu, huyu Muhindi, huyu Mswahili. Kwa hiyo tumekaa kuanzia 64 tuna chama kimoja tu mpaka 77, watu wote wanakwenda mazikoni, wanakwenda harusini, wanatembeleana. Nchi imekuwa shwari kabisa kabisa kabisa, hakuna fitna, hakuna ugomvi, hakuna chochote. Watu wanajenga nchi yao, watu wanajenga nchi yao. Ikaja 77 tukaungana na wenzetu TANU, tukawa na CCM. Napo tukaendelea kuanzia 77 tumekuwa na CCM, tukaendelea kimya Unguja, na zaidi nazungumza Unguja, hakuna ugomvi, hakuna fitna, hakuna chokochoko, hakuna chuki. Watu wanatembeleana, mke na mume wanatembeleana, marafiki wake na wanaume wanatembeleana. Nchi ilitulia. Lakini baada tu kufika pale mwaka 92 ile tukaleta mtindo wa vyama vingi, maana tuliogopa Tanzania sisi na sisi tusionekane watu si wastaarabu. Mabeberu wakaleta wazo la vyama vingi, multi party. Basi na sisi tukaingia, lakini tukaithibitisha nchi yetu na tukathibitisha vyama vyetu kwamba watu wa Tanzania hawataki mambo ya vyama vingi. Na mkaona waliosema ndio ya vyama vingi 20%. 20%. Hawa ndio walisema wanataka vyama vingi, lakini waliokataa 80%. Hauna kosea? Sawa sawa. Au sio? Sasa kwa sababu ya uongozi wakati ule wa Mwalimu Nyerere, na Mwalimu Nyerere alikuwa hodari wa kuweza kutoa hoja watu mpaka wakamwelewa, basi tukakubaliana kwenda kwa wale ambao walikuwa kidogo wanaotaka vyama vingi, tukawawacha hawa waliokuwa hawataki vyama vingi. Tumekuwa navyo vyama vingi. Sasa nasema nini? Nachotaka kusema ya kwamba tulivyorudisha mtindo wa vyama vingi kwa kwetu hapa, kama kulikuwa na watu ambao walikuwa wameficha kucha zao ndani, basi siku ile wakasema leo sasa ndio tutawaonesha magozi. Vikaingia vyama vingi, ikarudi fitna ile ile kama ya wakati ule, tena ikawa zaidi, ikawa zaidi, hata mazikoni hatwendi. Tumeendelea mpaka sasa. Kwa hiyo kila uchaguzi ukawa unaofanywa katika nchi yetu ya visiwani hapa, watu roho zao ziko juu, na wengine wanahama wanakwenda Dar es Salaam, wengine wanakwenda Mombasa, wapishe ile siku ile uchaguzi, kwa sababu wanajua uchaguzi wa Zanzibar hawezi kwenda salama, watu watakuwa wanauana, wanapigana. Tulikuwa hatuendi mazikoni. Mimi CCM sendi kwa huyu Hizbu nani kafu, mpaka tumefika hadi vinyesi vile tunatia ndani ya visima, uadui kiasi hicho. Wengine mnajua fitna ya vyama vingi. Ndo mzee Karume akatangaza wakati mmoja kwamba Unguja hauji uchaguzi mpaka baada ya miaka 50. Tumefanya uchaguzi kabla ya miaka 50. Fitna. Kwa hiyo ninachojaribu kukuelezeni wananchi ni kwamba hakuna kitu kibaya kuliko fitna. Chama chetu cha CCM, chama chetu cha CUF kikachagua tume ya CUF na CCM kutengeneza utaratibu wa kuondosha hizi fitna na fujo Kwa Unguja. Maana Unguja ndio kwenye opposition, Unguja ndio kwenye opposition. Kusikia kwenye opposition, opposition iko Unguja kweli ya vyama, sio bara. Hapa kulikuwa na opposition kweli na ndio mpaka leo tunaendelea nayo. Ikaundwa kamati ya watu wa Kafu na watu wa CCM. Miafaka mingapi? Mitatu. Tena na watu wa nje kuja na mapesa kutolewa kuwalipa wale wajumbe wa zile kamati ili ipatikane suluhu hapa Unguja. Basi wanatia mkataba, wanakubaliana viongozi wetu, utekelezaji hakuna. Mnanielewa ndugu zangu? Wanatia saini na mwisho mkataba mwisho alikuja rais hapa Mkapa, na wakati ule rais Amani vile vile wakashuhudia, wanaoshuhudia hawa kina Abubakar na kina Moyo wanatia saini mkataba wa maelewano wa muafaka. Ilifika hivyo viongozi wanashuhudia, wadogo zao wanatia saini mkataba wa maelewano, hakuna kilichofanyika. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na ile ithbati, nia safi ya kutengeneza nchi yao hii ya Zanzibar itulie. Haikuwa iko hiyo, kwa sababu kulikuwa na mchanganyiko wa bara na visiwani, wako mle mle wanatengeneza lile jambo. Wengine hawataki Unguja itulie, wengine hawataki Unguja itulie. Kwa hiyo watafanya kila njia, mbinu ya lile jambo lisifanyike. Na ndivyo ilivyokuwa hivyo, na ndivyo ilivyokuwa hivyo. Maana haiwezekani watu wazima wanakaa kitako, wanazungumza, wanapanga, wanakubaliana, wanatia signature zao kwa jambo lao, halafu utekelezaji ushindikane. Kweli palikuwa na nia safi pale? No, hapakuwa na nia safi. Kwa mchezo tu wa kitoto tu basi, hapakuwa na nia safi kabisa. Lakini nataka nikwambieni, baada ya Amani Abeid Karume, baada ya Seif kusahau nafsi zao, kusahau ukubwa wao, kusahau utukufu wao, kusahau ukubwa wao, wakaiangalia Zanzibar, wakasema wao watakufa siku moja, lakini Zanzibar haifi. Wakasema wao siku moja wataondoka katika madaraka ya uraisi au ya ukatibu mkuu, lakini Zanzibar itabakia pale pale. Wakasema siku moja vyama vyetu vitaondoka, vitakufa, lakini Zanzibar itabakia pale pale. Na mifano ipo. ASP iko wapi? Si imekufa? Na tukasema wenyewe kwamba hatukuvunja TANU wala ASP kwa kweli ilifanya makosa. Hapana, tulivunja vyama hivyo kutafuta umadhubuti zaidi wa vyama vyetu, si ndivyo tulivyosema? Lakini leo iko wapi huo madhubuti? Uko wapi leo? Imejaa tele fitna ndani ya vyama vyetu, imejaa tele fitna. Hauna sema uongo. Lile tulilolisema kwamba tumevunja TANU na ASP si kwa sababu imefanya makosa, ni kwa sababu tunataka umoja. Umoja ndio huu sasa hivi wa fitna. Kwa hiyo Amani, Sefu wakaiangalia nchi, wakasahau ukubwa wao, Vilemba vyao vile wakavisahau, wakasema kwanza nchi. Ndio maana wakachagua kamati hii mnayoona hapa, na leo tumeamua tusimweke mtu yeyote ambaye si mwanachama wetu, tubakie sisi tu, mtupige picha hapa TV na kila kitu, mwende mkatupe majina huko nje mnayotaka, tupeni majina mnayotaka. Kwa hiyo wakaamua Rais Amani na Katibu Mkuu Maalim Seif wasahau ukubwa wao, wasahau mambo yao, waiangalie Zanzibar kwanza. Wakachagua timu hii mnayoiona hapa ya wanaume. Tukapewa kazi moja tu ya kutafuta namna gani tunaweza kuleta maridhiano katika nchi hii, kuondosha fitna. Wamechoka na fitna. Na kuna mahala nimeambiwa mimi wakati ule, sio leo, wakati ule jamaa zetu ndani ya CCM yetu wanamhoji Karume, wewe unaunda kamati, sisi hatujui, unataka kuuza chama, unataka kuuza nchi. Akamwambia mimi siundi kamati kwa maana ya kuuza nchi, hapana. Mimi naunda kamati nataka itengeneze nchi. Na wengine walioendelea kumoja akawaambia, na yeye akawahoji. Sharubu zikacheza zile, akawahoji. Akawaambia, nyinyi mnokataa ili jambo mimi silifanye, mnaweza kunipa ushindi wenu 60% nyinyi mkapata nyinyi mnaosema hapa kwamba tusiungane tusifanye hivi, mnaweza kunipa 60% ya ushindi wangu? Mimi sina haja kushirikiana na CUF wale. Aliwaambia hivyo mbele ya kikao. Nakwambieni leo. Wale waliokuwa ndio viranja tena kutoka Unguja wanataka kumkaba. Akaambia mnaweza kunipa mimi 60% ya ushindi wangu? Na nyinyi ushindi wangu ushindi wetu Unguja mnaujua nyinyi. Nani asiojua katika nyinyi? Aliwauliza hivyo, wakanyamaza wote kimya. Na habari mimi, kiongozi mmoja akasimama katika vikao vyao. Mimi si mwanachama wa vikao, mimi mwanachama wa CCM basi. Akasimama akaambia, habari nilizokuwa nazo mimi, safari hii, uchaguzi wa safari CUF mjini watachukua viti 6. Aliwaambia hivyo. Wamepata viti ngapi? Sio vine mjini? Wamekosea from 2 to 4, lakini aliwaambia watapata 6 CUF. Sisi kazi yetu basi kelele kelele tu basi. Lakini Amani akasema no, mimi lazima taunda kamati ya kufanya kazi kuondosha fitna. Na akawaambia mimi hamkunichagua kule Zanzibar niwe msimamizi wa mauaji ya watu au fitna za watu. No, mmeniambia mimi kazi mlionichagulia kule ni rais wa kusimamia amani na maendeleo ya Zanzibar, ndio kazi niliyochaguliwa nayo. Matokeo yake ndio kamati hii. Tukafanya kazi kwa lillahi. Tukafanya kazi kwa lillahi usiku na mchana. Senti moja hakuna, nimekwambieni. Hatukupewa. Pesa zake mwenyewe akitoa mfukoni. Tunakula sisi. Hivi basi. Lakini wao wamepewa pesa ya nyingine, madola, mapound yanatoka Ulaya, wamefanya nini? Kwa sababu hii ithibati ilikuwa hakuna. Kulikuwa hakuna nia safi ya kutengeneza Unguja kuifikisha mahali hapa. Ilikuwa hakuna. Walikuwa wanataka sisi tuendelee basi kulumana tu wenyewe kwa wenyewe, kugombana tu, kuuana tu basi. Tukasema no, Amani akasema no, Seif akasema no.
Leo tumeunda, tuna serikali ya pamoja bwana. Serikali ya nini? Umoja wa Kitaifa. Mnataka nini nyinyi tena? Mnataka nini nyinyi tena? Kwa hiyo tunayo serikali ya umoja wa kitaifa chini ya uongozi wa Shein, makamu wa rais Sefu, makamu wa pili Sefu. Wote masefu hao. Hiyo ndiyo serikali tulikuwa nayo sisi ya maridhiano. Kazi ya kamati ya maridhiano imefanya kazi, imetufikisha hapo sasa. Lakini msije mkafikiri ilikuwa jambo jepesi. Halikuwa jepesi. Halikuwa jepesi. Miaka mingapi watu wapiga kelele, Sefu mtambue, mtambue Rais Amani, sijui mtambue Rais Salmini. Sefu anasema no. Nyie mmefanya uchaguzi, mmetunyang'anya kura zetu nyie. Siwezi kutambua mimi. Lakini tulipoingia wenyewe kina Mzee Hassan Moyo, kina Abubakar, kina Musa, kina Mansur, kina Bimani, kina Edi, tukaingia wenyewe tukasema no, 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 no. Ili tuendeshe jahazi hili, Sheikh Sefu kamtambue ndugu yako kule. Sefu akaenda Ikulu pale. Muungwana yule. Sefu akaenda Ikulu pale, muungwana. Na mimi ndo nilofanya appointment yao. Kenda akaonana pale. Wanaonana, mimi niko Songea na kula ugali na jamaa zangu. Wanaonana siku ile mimi niko Songea. Nishafanya kazi yangu tena kazi yangu. Nikaenda kupiga domo na jamaa zangu kule. Leo tumefika hapa mahala pazuri, lakini bado kuna watu hili jambo hawalitaki. Wanataka tuendelee na fitna, kugombana wenyewe kwa wenyewe. Tunasema no, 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 hatukubali. Hatutaki, haturejei tena kule tunakotoka. Tunakotoka hatuwezi kurejea hata mara moja, hata mara moja. Maana tumeona watoto wetu hatuwezi kuendelea wabakie kuuana. Tumeuana kina Moyo we, na watoto wetu vile vile wameoana babu zetu we, na sisi tuendelee kuuana kuchukia, hatuwezi kubali. Kwa hiyo nimalizie maelezo yangu haya kwamba kazi yetu sasa kubwa ni suala la katiba, ndilo liko usoni kwetu. Na mimi nataka kusema tusikubali hata mara moja wananchi kurejeshwa nyuma. Kila mmoja ana chama chake, tusikubali hata kidogo. Nilikwambieni siku moja kwamba muungano huu haukuletwa na vyama. Muungano huu umeletwa na serikali mbili, ya ASP na A ya tano. Serikali sio vyama. Mikataba ile iliyotiwa saini na viongozi wetu wawili, wametia viongozi saini kama marais wa Tanganyika na wa Zanzibar. Na mle mna kifungu kinasema kutakuwa na serikali mbili, moja ya Zanzibar kwa mambo ya ndani yote ya Zanzibar, na moja ya muungano itashughulikia mambo ya muungano na mambo ya Tanganyika. Serikali ya muungano inafanya kazi mbili. Serikali ya Tanganyika imejificha ndani ya serikali ya muungano. Tunataka tuitoe sasa ionekane. Tunataka tuitoe ionekane, tuione hivi. Kila mmoja awe na serikali yake, awe na madaraka yake kamili kwa mambo ambayo Jussa atayaeleza. Mimi mwenyekiti nimeambiwa wewe usieleze. Na huo ndo msimamo wa kamati ya maridhiano, kuwaambia wananchi wa Zanzibar wote, Unguja na Pemba, kwamba tunataka madaraka ya kamili kwa mambo yetu ambayo tunafikiri haya tukiyapata basi nchi yetu ya Zanzibar itakusukuma mbele zaidi kuliko vile.
Na hilo ndio jambo tunalitaka sisi. Sisi hatutaki jambo jipya. Siku moja niliwaambia kijana wetu mmoja ambaye ni memba tume, nikamwambia hapa sisi hatuko Lancaster House hapa. Hapa tuko Zanzibar. Kwamba wende kule katika tume mkatoe hoja. Hoja za nini? Mwashinde wenzenu kwa hoja. Hoja za nini? Tunashindana kwa kitu gani? Hii ni nchi yetu, tumeungana kwa hiari, tumetia mambo fulani mle. Leo tunasema tupeni wenyewe baadhi ya mambo tuendeshe, na mnasema haiwezekani. Why? Haiwezekani. Hatukubali. Maana tumetia sisi wenyewe, tumechanga sote pamoja. Sasa hawa washirika wenzenu wanasema sasa mambo fulani fulani haya maada tunatengeza katiba mpya, haturekebishi. Hatutii viraka viraka. Katiba mpya tumeambiwa tutengeze katiba mpya. Sasa katiba mpya kuitengeneza, kile unachokiona kifai sema kitoke mle. Ndivyo tunavyosema sisi hivyo. Hivyo ndivyo tunavyosema sisi kwamba jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani hili katika katiba mpya litoke hili. Kila mmoja awe nalo yake mwenyewe. Na mtamsikia Jussa atasema mambo gani. Na leo hivi tumekuja hapa, ndio maana mkataba tumechelewa, tulikwenda kupeleka msimamo wetu kule katika tume ya nani ya uchaguzi. Simama ataueleza.
Tume ya Katiba. Tume ya Katiba. Tume ya Katiba. Tume ya Katiba tupeleka.
Tume ya katiba, sio hata ya uchaguzi, tume ya katiba pale Mnazi Mmoja tumekwenda kupeleka, ndio maana tumechelewa. Tumeshapeleka, tushakabidhi. Tunataka Zanzibar iwe na madaraka kwa mambo fulani fulani, tuwe nayo wenyewe, na mambo mengine yaendelee kuwa katika jumuiya, na hatufanyi jambo la ajabu, wala tusikubali kuzongwa na chama. Vyama visituzonge. Vyama vina wanachama. Juzi nilikuwa mkisikia naibu nini katibu mwenezi wa CCM anasema chama kina wanachama milioni 1. Nchi hii ina watu milioni 20 wana haki kupiga kura. Tena nyinyi watu milioni 6 muhodhi mambo ya milioni 20. No, no, no. Na sheria imetuambia tutoe maoni, lakini chama kinageuka nyuma kinasema msitoe maoni, nyinyi maoni yenu yawe serikali mbili. Waende wenyewe wachukue wenyewe. Hayo wenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri nilitaka niseme hayo na nimalizie kwamba msimamo wetu ni umoja wa watu wa Zanzibar. Msimamo wetu ni kuleta maelewano, maafikiano, kuondosha chuki, kuondosha uhasama, tuidumishe nchi yetu itulie, tuweze kupiga maendeleo zaidi na zaidi na zaidi. Baada hayo, asante sana.